Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni ujumbe ambao umeingia sasa hivi kutoka kwa Gor Mahia 001 anajiita Jaro Soja. Kaka Hassan, nimekutazama nikiwa Mombasa, nilikuwa jana na ndege kutoka Kisumu jana baada ya Gor Mahia kupiga Nzoia 4 mtungi. Nimekuja kutembelea rafiki yangu Nick, nitarudi Nairobi kesho, nasikia raha sana. Gor Mahia iko ikiwa juu ya jedwali. Salimia Toskin na Mkangai. Jaro Soja, Gor Mahia 001. Naam, ni baadhi tu yani ya mashabiki wetu, unajua tena nipo hapo kwa sababu yao, hivyo basi ndio wakituma ujumbe lazima tupitie. Na kama nilivyoahidi, mpenzi mtazamaji, studioni sipo peke yangu bali nina wageni wangu watatu, maanake tunaangazia mbio za Ndakaini. Kuna Lucy Kabu, ni mwanariadha huyu Lucy Kabu. Karibu sana katika makala ya Zilizala Viwanjani. Utakuwa unashiriki kwa mara ya ngapi?
Ya tatu.
Mara ya tatu.
Ndio.
Safari imekuwaje? Mambo yamekuwaje? Maanake mara ya kwanza uliposhiriki
Mara ya kwanza nilikuwa namba 2, mara ya pili nikakuwa namba 8.
Tutaongea kwa kina kuhusiana na matokeo hayo, lakini James Mukuna, nyinyi ndio waanzilishi wa mbio hizi za Ndakaini. Kwa nini mkaamua kuzianzisha mbio hizi? Umuhimu wake ulikuwa ni upi?
Enyewe asante sana. Umuhimu wetu ya watu wa Ndakaini kupanga hizi mbio haswa ni kuconserve Ndakaini Dam, ndio watu wa Nairobi wakunywa maji safi, ndio tuconserve hiyo maji, sababu hiyo ndio boa nini reservoir ile ya muhimu sana katika Kenya mzima. Ile inapatia watu wa Nairobi maji 4 million people.
Tutaongea kwa kina kuhusiana na hayo. Pia tunaye Robert Ndugu ambaye ni mojawapo ya wafadhili, maanake ni UAP Old Mutual eh?
Kabisa.
Nyinyi mkajitokeza, maanake kuna wafadhili ambao wanaondoka kutoka katika michezo. Kwa nini nyinyi mkajihusisha kwa karibu na Ndakaini?
Tuliona ile cause ama ile sababu ya hizi mbio, tukaona ya kwamba ziko na umaana mwingi sana, na ilianza kidogo sana mwaka wa 2004, kampuni ikatenga pesa kidogo, lakini kwa hiyo miaka 13 tumeona imesaidia sana sana sana, haswa kwa kupanda miti na kuongeza level ama maji yale ambayo yako Ndakaini kwa sasa. Kwa hivyo tuliona ni kitu tunafanya, tunarudisha kwa jamii ile profit ama faida kidogo ambayo tunatengeneza kwa biashara.
Bila shaka tutaongea kwa kina kuhusiana na mdahalo huo, mbio hizo Ndakaini Half Marathon, lakini kwanza maanake leo ni tarehe 11 mwezi wa Septemba, piga picha yangu, si mwezi wa Septemba? Ni Septemba. Unajua nakwambia kivumbi kwa kapeleka mbio, lakini ni mwezi wa Septemba. Tuangalie kina nani wana mchezo gani ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo. David Pizarro, mchezaji kandanda huyo alizaliwa mwaka 1979. Ike Diogu, mchezaji mpira wa vikapu huyu kutoka Marekani. Ligi ni ligi ile ya NBA. Alizaliwa mwaka 1983 na Sean Livingston wa mpira wa vikapu pia, ligi ni ya Marekani, alizaliwa mwaka 1985. Hawa ndio basi wana michezo ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Septemba. Naam, tunafahamu fika kwamba kitumbua kimeingia mchanga kwa bwana huyu Frank de Boer, ndio gwiji wako, maana enzi zake alitamba sana, alitesa sana, lakini katika ukufunzi haswa ligi ya Uingereza kitumbua kimeingia mchanga na klabu ya Crystal Palace. Mchezaji kutoka Uholanzi, majina ni Franciscus ama Frank de Boer. Alikuwa mkabaji, yani alikuwa mchezaji wa nyuma, beki yule. Alichezea klabu ya Ajax Amsterdam, ligi ile ya Uholanzi, alitoa mataji matano katika ligi hiyo. Kimo si mrefu sana huu, mimi hata nafikiri nimempita, lakini mchezaji mzuri, manake mchezaji mbakaji lazima, mkabaji kunradhi, lazima ana kimo kizuri sana. Na mkewe Helena de Boer alimuoa mwaka 1999 na ukufunzi ameongoza ama aliongoza klabu ya Crystal Palace mwaka 2017, Inter Milan mwaka 2000, kabla ya kujiunga na Crystal Palace alikuwa Inter Milan, kisha Mwaka 2010 hadi 2016 alikuwa na klabu yake ambayo awali alichezea klabu ya Ajax Amsterdam. Na mduguze ni Ronald de Boer na kunradhi Anja de Boer, ni gwiji wako leo Frank de Boer. Tuangalie basi kwa haraka haraka vipindi ama muda mfupi sana wa wakufunzi katika ligi ya soka, manake huu bwana amefutwa baada ya michuano minne pekee. Muda mfupi zaidi ni siku hapa, manake Les Reed alikuwa kocha Charlton mwaka 2006 kwa muda wa siku 40. Kisha huu bwana kutoka Uholanzi pia akakuwa kocha wa klabu ya Fulham kwa muda wa siku 74 pekee. Tuendelee mbele, ni wakufunzi ambao walihudumu kwa muda mfupi zaidi. Kisha kuna huyu bwana ambaye tumemwangazia leo Frank de Boer, klabu ya Crystal Palace ambaye alijiunga nayo msimu wa 2017 na amekaa pale kwa siku 76 pekee. Huku Bob Bradley Marekani huyu alipokuwa Swansea alikuwa pale kwa siku 84. Naam. Terry Connor klabu ya Wolves ambapo alijiunga msimu wa 2012 alikaa pale kwa siku 91 pekee. Naam. Ndio wakufunzi waliotemwa muda mfupi za kuhudumu kama wakufunzi. Naam, kuna ukurasa mwingine ama ni huo? Mpenzi mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu mniambie, je, hisia zenu ni zipi haswa baada ya Crystal Palace kumpiga kalamu Frank de Boer? Je, ilikuwa ni sawa ama si sawa? Na iwapo si sawa basi wewe hisia zako ni zipi? Manake ligi bado ni mbichi, amecheza tu michuano minne peke yake. Sema nami nitapitia arafa zenu. Naam. Lucy, tulikuwa tuongea, unasema kwamba huu ni msimu wako wa
Watatu.
mwaka wako wa tatu na mbio hizi za Ndakaini. Kwa nini ukajitosa katika mbio hizi za Ndakaini? Mbona ukaamua kushiriki katika mbio za Ndakaini?
Niliamua kukimbia mbio za Ndakaini ili the coming athletes niwavutie ili wakuje na wao wakimbie, waonekane, wasaidike.
Na azimio hilo lako, lengo hilo, unahisi kwamba baada ya miaka mitatu umelipata ama bado athletes wengine wanakuja ama hawajajitokeza?
Nilikimbia 2014. Wamejitokeza vizuri. Kila mwaka wanajitokeza. Namba inakuja inakuwa inaongezeka.
Naam. Mwaka wa kwanza matokeo yako yalikuwaje? Mwaka wa pili ikakuwaje? Huu ni mwaka wa tatu, sio?
Ndio.
Mwaka wa kwanza mambo yalikuwaje?
Nilikimbia 2014 10K nikakuwa namba 2. 2015 nikakuwa namba 8.
Namba ay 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 ay.
Nilikuwa na shida ya mguu imenisumbua kwa kutoka 2013 2014 mpaka sasa sio mbaya, na train vizuri na najitayarisha vizuri kwenda kukimbia mwaka huu Ndakaini.
Hali ikoje sasa? Ah, vizuri. Naam, Robert. Huu uhusiano wenu ama hii ndoa yenu na Ndakaini mlioana lini? Je, mtatalakiana bado?
Talaka ni ngumu, lakini tulishikana ama tuliungana mwaka wa 2004 ama 2004.
Naam.
Wakati ilifanyika watu wa Ndeka walikuja wakati huyo dam ilipokuwa imetengenezwa, wakaja wakasema wako na wamejishika kama kikundi cha kijamii na walikuwa wanataka mfadhili ambaye anaweza kuwasaidia haswa kujaribu kupanda miti na vitu kama hiyo.
Naam.
So walipokuja ikaonekana ni kitu ambacho kinafaidi mtu mmoja, kinafaidi wengi, jamii, riadha, vijana, jamii yenyewe na pia watu wa Nairobi.
Jamii. Naam.
Na ndipo tukaingia, ndoa inaendelea na tumefurahi. Hiyo safari imekuwa ikiendelea kukua na kukua mzuri na kubwa na imekuwa na impact ambayo tunaweza sema inaweza kuwa measurable, ambayo inaweza kuhesabika yale ambayo tumeweza kufanya mpaka sasa.
Kauli nzuri maana unasema kuna mambo ambayo pengine mmefaidika kupitia kwa uhusiano huu. Na sijui miaka 13 Kuwa mfadhili mkuu katika mbio hizi za Ndakaini, ni yapi ambayo pengine hadi sasa mmepiga hatua, ni yapi ambayo pengine mmetilia maanani na changamoto, kuna changamoto pengine ama vipi?
Wacha kwanza niseme yale ambayo tumeweza kufanya ambayo I think inaonekana. Kwanza naweza kusema tumeweza kupanda miti zaidi ya 100,000 kwenye area ya catchment ya Ndakaini, kwa sababu wajua wanakijiji wanakata miti wanatumia kama fuel na kuni na kitu kama hiyo. So miti ambayo tunapanda tunanunua kwa wanakijiji wenyewe. Kwa hivyo inamaanisha tunawapatia ajira ambayo wanajisaidia wenyewe.
Kweli.
Na hiyo pia inawapatia motisha ya kuchunga hiyo miti. So kusema tumeongeza msitu ama forest cover ya pande ya Aberdares imesaidia sana. Bwawa halijaweza kukauka. Kitu ya pili nadhani tukisema upande wa talanta ama wanariadha imekuwa mahali ambapo talanta ya wanariadha wengi wameweza kugundulika. Kuna majina mingi kama marehemu kama Lucy marehemu.
Na kina Lucy hapa, mbona waanzia mbali huko?
Lucy ni mmoja wao wanariadha wetu. Marehemu Samuel Wanjiru kama unamkumbuka alianza pale pale.
Naam, naam. Naam, kweli.
Kuna kina Kisorio na wengine wengi ambao wametoka wakawa magwiji ama wanariadha.
Bila shaka ni chipuko la talanta kila uchao, sio?
Yeah. So, hiyo tunafurahia sana.
Naam. Tutarejea kwako James Mukuna,
Ndio.
mkaanzisha mbio za Ndakaini. Safari imekuwaje? Tuanzie kwanza idadi, pengine mwanzo ilikuwa ni miaka gani ambapo mlianzisha na idadi ilikuwaje hadi sasa pengine?
Asanti sana. Hii kikundi ya Deka tulianza kufikiria 202, na unakumbuka 202 ndio ilikuwa wakati ya siasa, lakini tukafutilia mbali.
Uchaguzi ule.
Sasa tukaanza kufikiria maneno ya hiyo kikundi 203, ndio tulianza kwenda kwa watu kuwasomesha civic education, maana ya kuconserve the Ndakaini Dam.
Naam.
Ukikumbuka zamani wakati ya hiyo hela Ndakaini Dam ilikuwa na msoso mingi sana, sababu ilikuwa na matatizo mingi sana, watu kulipwa baya, watu kupoteza mali yao, mambo kama hayo.
Naam.
Sasa kurudi kuambia watu sasa nataka tujiunge sasa ndio tukue kitu kimoja ndio tu conserve the dam, ilikuwa shida sana, ilikuwa vita na ni vita kubwa.
Naam.
Katika historia yangu nitaandika hiyo kitabu sababu nimepitia
Natumai nitakuwa mojawapo ya wale ambao tutapata kitabu hicho. Endelea.
katika hali mbaya sana, lakini Mungu ni mwema.
Naam.
Saa hii hiyo Ndakaini Marathon sasa ni international marathon sasa. Tulipoanza wakati wa damu ilijengwa, watu wale walijenga damu ndio lima, waliwacha damu ikiwa naked, haikuwa na fence, haikuwa na nini, haikuwa na miti.
Naam.
Sasa watu wakarudi Nairobi.
Naam.
Sasa tukashindwa hii damu itakaa namna hiyo. Hii damu haisaidie community ya Ndakaini. Hakuna mtu wa Ndakaini anakunywa maji kwa hiyo boa. Sasa tukaanza kufikiria tutasukuma serikali ndio tuone angalau 50% ama shilingi moja ya ile maji inauzwa Nairobi itarudi kwa community, ndio community sasa wawe wanajisaidia nayo kwa masomo, kusomesha watoto, kitu kama hiyo.
Naam.
Sasa ndio tulifikiria sababu tumeanza hii kikundi ni conservation. Sasa ni gurudumu gani itaelekeza hii conservation? Ndio tukakaa chini na wenzangu na tukaona sasa, tukaenda round the Ndakaini Dam route. Tukaona exactly 21 kilometer. Sasa hapo ndio tulianza kugundua tuko na a course tuweza fanya Ndakaini Half Marathon. Hapo kitambo nilikuwa nimejiunga na Athletic Kenya, nikakuwa na kikundi yangu ya inaitwa Ndakaini Athletic Club. Na nikaajiria watu wakaajiriwa kwa Armed Forces. So nilianzia hapo, ndio tukasikana na UAP.
Naam.
Tukafanya launch yetu tarehe ya Ndakaini Marathon, kulikuwa on 12th March 2004. Haikuwa mzuri sana, tukiwa na watu 389. Tulianzia hapo ikiwa kitu kidogo.
Hiyo si idadi mbaya, idadi nzuri manake si mbaya.
Wakati huo unasema watu wakuja wakimbie, sasa ulikuwa unaonekana kama wewe ni mjinga.
Manake unaulizwa wala nataka nikimbie niende wapi?
Kila kabila iko na clan yake. Sasa kikwetu kukimbia, mtu anakimbia anaonekana unji, hiyo inakuanga ni tabu wakati wa zamani.
Na pia ukikimbia unaonekana wewe kama umebuda bangi ama wewe ni mwenda wazimu. Kwa hivyo in the 204 watu walijitokeza kwa wingi kabisa kuona wanariadha tuwaona kwa TV wanakimbia wakiwa hana nguo ni kina nani. Lakini ukitaka kufanya mema, wacha hiyo maneno iongeo na huko nyuma yako, lakini wewe uendelee. Na ndipo sasa imenifikisha hapa na imefika hapa kujulikana ulimwengu mzima. Na nikuambie, Ndakaini Marathon is the hardest marathon in the world. The second one is in Sweden. Is because of the terrain.
Nikukatize miaka zaidi ya muongo mmoja, zaidi ya miaka 10 baadaye, umesema kwamba kidogo mna mfadhili wenu mkubwa, lakini najua dhamira haswa kuja katika makala haya pia ni kuwaomba pia wengine wajitokeze, au sio?
Yenyewe.
Kuna serikali za ugatuzi, county governments, sijui umeongea nao wanasemaje, na hizi kaunti zingine 46 ama ni 40 na ngapi na saba ambao ama kaunti ambazo hazipo katika ule ukanda wa Ndakaini, kama kaunti yangu ya Kwale, pengine Mombasa, tutafaidikaje kupitia katika mashindano kama haya? Mbona msianzishe mashindano kule?
Yenyewe tulipoanza hii mashindano haukuwa na county government, ilikuwa ni government.
Naam, kweli kweli.
Kwa hivyo tulikuwa tuna deal na constituency level na parliament. Isipokuwa hii serikali za county zilikuja, wakati huo mwingine tulikuwa tuna deal na national government. Lakini wakati ule tulianza na the county government. Nasema tunafanya kazi mzuri na county government ya Murang'a sababu wanatusaidia sana. Kama ni kitu kama zile tunaweka banners, wanawefu banners hizo hatulipii. Lakini maombi yangu ni hii. Hii maji inatoka na Nyandarua. Baada ile ni Nyandarua. Inakuja Ndakaini iko Murang'a. Alafu inapita Ndakaini inakuja underground inakuja Kiambu. Imepitia kaunti ngapi? Ningeomba hayo magavana watatu wakae chini. Waone jinsi hiyo maji watatusa. Na sasa ukienda Ndakaini saa hii maji iko chini. Nafikiria iko almost 40%. Na ni kukosa kukuja kuconserve the Ndakaini Dam. Nyinyi ni watu wa Nairobi mnakunywa maji sana. Maji kikosa Ndakaini watu wanakimbia kwa magazeti, kwa media. Kwa nini maji inaenda? Lakini hizi makampuni na ndio nasema isipokuwa UAP na EABL na wale wengine wamekuja in board. Nataka wote, ningeomba wote wakuja in board. Ndio wasaidie serikali ya Murang'a. Sababu maji iko Murang'a na bio iko Murang'a na sasa sisi tunalia maji. Tunaona watu wa Ndakaini hawakunywa hiyo maji. Maji inakuja Ndakaini.
Nakuja
Mimi ile pendekezo yangu na niliambia governor Mwangi wa Iria, rafiki yangu sana. Watu wa Ndakaini ile pesa inakuja Nairobi. The Nairobi Water Company wa wave ile maji na kunywa Ndakaini kutoka kwa tap.
Asante. Naam.
Ndio walipe.
Asante. Mfadhili mkuu, wanariadha kina Lucy wangependa kujua, je, baada ya kushinda kuna tuzo lolote ama tu ni kikombe alafu waende nyumbani? Wajua mkono mtupu bwana.
Haulambwi. Hapana, wanariadha aswa kwanza nikisema mwaka huu wa 2017 kitita cha fedha kimeongezwa. Sasa mwaka huu mshindi wa 21 kilomita 21 anapata taslim 300,000.
Naam. Nitaenda kukimbia.
Namba 2 100,000 ama 150,000 na namba 3 75, na ukumbuke tunapea mpaka namba 10.
Naam.
Inaenda hivyo kwa kilomita 10,000 pia wanapata yao. Kwa hivyo wanariadha wako na benefit. Iko haja ukuje kama utakimbia saa 1 na dakika 2 ama 20 na 300,000 utatembea nayo, inafanya mwanariadha aweze kusikia vizuri.
Na 300,000 tayari. Mwisho kabisa, maanake huu ni mdahalo ambao tutaendelea nao Septemba 30, tarehe 30 iko mbali bwana, tutakuwa na makala. Lucy, tutarajie nini mwaka huu? Maanake ulipoanza unasema kwamba ulikuwa nafasi ya pili na kisha ukaenda nafasi juu ya 8 karibu 10 huko.
Yeah. Ya nane. Yeah.
Mwaka huu utakuwa nafasi ya 30 ama itakuwaje?
Mwaka huu natarajia kukua top 5 sababu nimekuwa na mguu ilikuwa inanisumbua, tendon imenisumbua kwa 2 years, na mpaka sasa nimefanya mazoezi mzuri, hainiumi, na expect kukua top 5.
Asante. Naam, Mpenzi mtazamaji, kwa haraka haraka, maanake naambiwa muda umetupa kisogo. Msimamo wa jedwali la ligi ya Uingereza kwa haraka haraka, sekunde kama mbili tu. Audi. Asante sana Audi. Naam. Naona mpaka nakimbia. Manchester United wako kidedea manake baada ya michuano minne wana jumla alama 10. Man City sawia, manake hao na ndugu zao Noisy Neighbors hao vilabu vya Manchester wapo kidedea, kisha Chelsea, Watford na Tottenham Hotspur wanashikilia nafasi hiyo ya tano katika ligi hiyo ya Uingereza. Mpenzi mtazamaji, Tony Anelka ni wazi farasi ni wawili sasa kwa KPL, Gor Mahia na Sofapaka, kina Tusker na Ulinzi washakubali. Naam, Huddersfield, Burnley, Liverpool, West Bromwich Albion na Newcastle mojawapo ni timu ambazo zipo katika mabano ya timu 10 bora. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada maanake naambiwa muda wangu umetupa kisogo, hivyo basi tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hassan Juma. Kesho pia ni siku.